Waislamu kuichezea. Vile vile katika siku hii, ndugu zangu, inaonyesha kwamba ni nguzo katika nguzo za haji. Mtume anasema alhajju Arafa, haji ni Arafa, haji ni Arafa. Kwa maana usipolipata hili hauna haji wewe. Na tukija kwenye ukanda wa haji, durusa ambazo zimetolewa tofauti tofauti katika program tofauti tofauti kwa mashehe tofauti tofauti, fuatilizeni. Ni watu watakiwa wafuatilizie na kusomwe. Tumefahamiana Waislamu, ili ujue ni kipi. Usingoje mpaka mwakani ndio uenda haji wewe ukatafuta ya kusikiliza. Sikiliza kuanzia na sasa, yapi yanayotakiwa kufanywa. Maal asafi ni kwamba hizi arkan, nguzo hizi za haji, wengi wetu tunakuwa ni wenye kuzikhalifu na kuto kuzifanya, na huku tunaambiwa na Mtume alhajju Arafa. Hiyo ndio nguzo, watu wamesimama kwenye viwanja vile. Mtume anasema katika hadithi, baada ya watu kusimama, Mwenyezi Mungu anateremka. Mteremko anaujua yeye, unaoendana na yeye, usiofanana na yoyote. Akiteremka akajigamba na kujisifu Mola wetu, fayaqulu lahum, akawaambia malaika, undhuru ila ibadi, waangalieni waja wangu hawa, wamekuja kutoka nchi tofauti tofauti, kabila tofauti tofauti, jinsia tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, vyeo tofauti tofauti. Tumefahamiana Waislamu? Wanataka nini hawa? Kitu gani wanataka? Wanajibiwa hawa wanataka radhi, wanataka kuachwa huru na moto. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe msamaha kwao. Hizi ni rehma na upole wa hali ya juu. Kwenye mkusanyiko ule kuna watu wamefanya miujiza tofauti tofauti na Mungu akawasamehe. Na msamaha huu, ndugu zangu katika iman, hauji kwamba ni kwa watu wa Arafa peke yake. Al-Hafidh Ibn Rajab asema yaumu Arafa yaumul itq minan nari, Mwenyezi Mungu akawaacha huru na moto. Man waqafa bi Arafa wa man lam yaqif biha min ahli al-amsari, aliyesimama Arafa na asiyesimama pia akasamehewa kwa yale mema atakayoyafanya, kwa wema wa siku kama ile, mazuri yanayotakiwa na ibada katika siku kama ile, Mwenyezi Mungu akachanganya kwa wote waliosimama na ambao wako huku, akawasamehe. Allahumma ja'alna minhum. Siku hii ndugu zangu, katika matokeo yanayotakiwa kufanywa ni dua kuwa kwa wingi sana, na ndimi zetu ziwe zinarutubika kwa kilima cha tauhidi. Hebu tupunguzeni misondo kidogo, misondo misondo na buluzi buluzi weka kando katika haya masiku 10, na weka kando maisha yako. Lakini hebu jaribu siku 10 hizi, misondo misondo na ngoma ngoma weka kando, tushikeni adhkar, tuweni ni wenye kupiga takbiri. Kama yatakiwa ianze kuanzia na sasa, tarehe 1 Dhulhijja yatakiwa ianze, si barabarani, lakini wewe mwenyewe yatakiwa uwe ni mtu wa takbir na tahlil za kujisikiza wewe mwenyewe, lakini hatuzipati. Na ikija wakati kwamba sasa nkudhihirishwa ile siku ya Arafa na siku ya Idi na nyinginezo, ndio husikii lolote. Inaonekana kama ni wenyewe wakwambia inakaa awkward, Inakaa awkward. Awkward nini? Ni dini hii. Awkward za nini? Piga takbiri bwana, unatakiwa upige takbiri, ulete tahlili kwa sababu ni sunna. Mambo ya awkward weka kando yako ambayo hayaendani na Uislamu, hayaendani na ubinadamu, Hakuna anayeona ukwadi wala lolote. Tukafanya tena na shangwe kweli kweli, na roho zikawa safi kabisa, na ukataka na watu waone, ujulikane kwamba wewe wafahamu hilo jambo, jambo la kudhia, ukataka watu wajue pia. Lakini tukija kwenye masala ya dini, kila mmoja aona haya, kila mmoja yuaona kwamba ni jambo halielekei. Tukithirisheni dua. Asema Mtume, afdalu duai duau yaumi Arafa, dua bora kushinda dua zote ni dua ya siku ya Arafa. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na dua bora ni ile niliyosema mimi na manabii kabla yangu. Ipi? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Rawahu Malik. Hadithi hii ndugu zangu ya kila mwaka sisi utafsiriwa, tukithirisheni dua aliyoiomba Mtume siku ya Arafa, ndio hiyo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, mpaka mbele. Na dua hii ndugu zangu sio hasa kwa waliosimama kule, la, bali sisi vile vile. Hii ni kuonyesha Mwenyezi Mungu namna anavyowatakia wepesi waja wake. Ajua kuna wengine hawana pesa za kwenda. Juzi nimeuliza kwenda haji 1,300,000. Haya, ikiwa huna utakwenda vipi? Lakini Mungu akakuwekea program ambayo utashirikiana na wenzako na wewe uingie kwenye zile thawabu na uingie kwenye maghfira kama walivyopelekwa wale. Sasa hukupata la kwenda, la hapa pia ukilikosa, maana yake nini? Ni yale aliyosema Mungu, khasira dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusranu al-mubin. Tukithirisheni dua na mengine yote yanayoingia. Na kwa nini kukakithirishwa tauhidi hapa na kilma cha tauhidi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la? Wanasema kaanna al-iktharu min ad-du'a bi kalimati at-tauhidi fi yawmi Arafa huwa litakidi al-wafa'u bil mithaqi, ni kutilia nguvu zile ahadi tulizotukua mbele ya Mola wetu. Siku gani? Siku ya Arafa. Asema Mtume, akhadha Allahu al-mithaqa min dhahri Adam bina'man, yani Arafa. Alitukua ahadi hizo kwa Adam, akatoa katika mgongo wake vizazi. Kisha akawaambia, alastu bi rabbikum, mimi si Mola wenu? Qalu, wakasema bala shahidna, twashuhudia na twakubali kwamba wewe ni Mola wetu. Tukalikubali hili siku ya Arafa. Ni kama tuambiwa haya maneno twayakariri kukumbushwa, ujikumbushe ahadi uliyotukua ya kwamba Mungu ni mmoja na utamwabudu peke yake bila ya kumwekea mshirika yoyote. Sasa kumbuka hayo. Kaif leo uliahidi tauhidi ukatemka tauhidi na ukawa ni mtu ambao ni mshirikina na mwenye itikadi mbovu. Wanaohudhuria darasa ya Jumamosi tukiyazungumza haya waelewa, na huu ndio uzuri wa kusikiliza darasa. Ukija ukisikia kuna washirikina katika safu za Waislamu, ikiwa hukusoma vitabu vya tauhidi utaona maneno tu, ustadhi nini hujinenea kijifurahisha, mtu aje aswali, yaitakidi Mungu ni mmoja kisha mshirikishe. Hakuna wenye kufanya hivyo. Lakini ukisoma vitabu vya tauhidi ndio utajua ya kwamba washirikina katika safu zetu ni wengi sana. Sasa siku ya Arafa twakumbushwa, siku ya Arafa twakumbusha tuyatemke hayo ambayo ni ya akida na ambayo ni ya tauhid. Katika siku hii vile vile ndugu zangu katika iman, mambo ambayo yanafanyika ni isgharu shaitan, kufanywa mdogo shaitani na vitimbi vyake, baada ya kuona rehma zinazoteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwenda kwa waja wake. Katika hadithi ya Talha ibn Ubaidillah sema, ma ru'iya shaitanu yawman huwa fi asgharin wala adharu wala ahqaru Wala aghyadhu minhu fi yawmi Arafa. Hakujawahi kuonekana shetani akawa na michuki na akawa amevaa amekasirika na ikawa hana furaha kuliko siku hii ambayo ni ya Arafa iliyotukabili. Ni siku kubwa sana. Hebu tutukuzeni hizi siku zetu ambazo ni za Kiislamu kama tunavyotukuza ambazo si zetu. Na mimi hupenda kutoa mifano iliyo hai. Ukitokuelewa hapo basi hukujaliwa. Hebu zile hamu za kutukuza masiku mengine tutukuzeni hizi zetu. Sisi tuna siku zetu bwana. Walipoonekana watu washerehekea siku ambazo si zao, wakaambiwa Mwenyezi Mungu ameweka siku, ametupa sisi Waislamu wa Idi, Idul Adha na Idul Fitri, kabadilishiwa. Wakashikamana nazo wema waliotangulia, wanajua siku zetu za sherehe siku fulani. Sasa na wewe Muislamu iga waliotangulia, kwa sababu wao walimuiga mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Atana na kutukuza siku ambazo sizo, wajua ukasirisha, lakini tatizo la Waislamu siku zote anayeharibu, siku zote anayeharibu, sisi huwa hatumuoni kwamba yuharibu, wala hatumuoni kwamba ana makosa kwa kule kuharibu. Sisi tabu yetu mmoja, anayerekebisha wale wanaoharibu, huu ndio tumeweka kwenye faili ya waovu, na ndio maana tukawa hatuendelei. Lakini ingekuwa ushirikiano mmoja, anayeharibu vidole vya lawama vote, wewe waharibu, tungekuwa tuko mbali. Lakini sasa watu waharibu, kukisimama kuambiwa kina fulani waharibu, waambiwa hawa ni watu wapenda mizozo. Kwa hivyo na maana tuwatenini hivi hivi watu waharibu. Wewe angalia tunavyotukuza siku ambazo si zetu. Tizama ikiingia New Year na Krismasi, namna Waislamu wanavyotukuza Sheikh. Tizama siku ambayo mtu ni tarehe yake aliyooa ikija kila mwaka. Uchae Yomba Yusuf, siku ya kusherehekea harusi uchae, a happy anniversary, ikawa hakuketiki na kwambia nyumba ikapakwa rangi, kukapikwa vyakula pale, kukanunuliwa nguo hasa ya hiyo siku, kukawekwa na oda ya hoteli, tutaka ukwenda tutashukia hapo, tutakaa siku mbili kwa sababu hivi na hivi. Sheshegi kweli kweli na misifa, na ule bwana akavyochizia na miwani nyeusi. Kisha mwambe, labda wewe huna, lakini kama namba yake unayo, angalia status, angalia baba na madua hapo na kuombeana mpaka kuzikana mimi na wewe sijui nini, kishindo. Lakini watizame Waislamu kwenye masiku ambao ni yao, wakuta ni kitu cha kawaida tu. Wewe liangalie la Idi, si ndio siku ya furaha? Liangalie la Idi, kutaswaliwa hapa uwanjani kwetu Migadini hapo. Kuna watu watakuja kwenye uwanja, imamu toa salamu, mmekuja kufanya nini? Kuna watu watakuja, imamu toa salamu. Na kuna watu watakuja, khatibu yuendelea bado dakika 10 amalize, atakuwa kishindo na miswala na vilemba vingi, aje aungeunge mwisho mwisho kule, akiinuka hivi ni minal aidi min alfaizina min alfaizina. Ungekuja mapema kuswali, ndio muhimu. Minal faizina wata kwanza, hilo tu latutosha. Lakini ingekuwa ni siku inayoadhimisha shekhe, thubutu, ingekuwa watu wakija alfajiri hapa wamekuja kabisa, wako fresh, mwenye kuvaa joho, mwenye, na kuna joho nililetea talivaa, mwenye kuvaa joho, mwenye kuvaa sijui nini, shafahamu. Ingekuwa alfajiri kila mmoja amekuja, mwenye kuchia miwani nyeusi ya rangi ya redi, mwenye kuvaa miwani nyeupe, alfajiri hapa ingekuwa takbiri mwanzo mpaka mwisho. Baada alfajiri hapa watu ndio uwanjani pale, Mpaka wasiokuwa Waislamu waseme leo ni Idi kweli. Lakini hatuyafanyi hayo, hatuyafanyi. Na haya ndio masikitiko makubwa ambayo yanatufanya sisi tukawa tunayazungumza kila wakati. Siku ya Arafa, ndugu zangu, tumewekewa saumu ambayo ni ya kipekee inayo samehe mwaka mmoja uliopita na mwaka mmoja utakaokuja. Mtume asema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu, rawahu Muslim. Natarajia kwa Mola wangu ya kusamehewa madhambi ya mwaka mmoja uliopita na mwaka mmoja utakaokuja. Tusikose hii siku kuifunga na kufanya ambayo ni mema ya kutoa sadaka na kusoma Qur'ani na kusaidia masakin na kila ambalo linaingia katika maana ya ibada, basi tuwe ni wenye kulifanya. Huu ndio ujumbe na message ambayo tumependa kuifikisha kwa Waislamu ili wafahamu ubora wa masiku haya na siku kubwa zaidi kushinda zote ambayo ni ya Arafa iliyotukabili akipenda Mwenyezi Mungu siku ya Alhamisi ambayo ni tarehe 5 mwezi wa 6. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, kama tulivyotangulia kuzungumza ni masiku 10 ya Dhulhijja ambayo yametukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa unyenyekevu sote kwa pamoja, kwa roho kundufu na roho safi na roho za imani, tumnyenyekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale tulionayo atutakabalie, na yale tunayoyataka tukubalie, na matatizo atuondoshee, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa ya haraka na mengineyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ashfi mardana wa mardha almuslimin, Allahumma ashfi mardana wa mardha almuslimin, Allahumma ashfi mardana wa mardha almuslimin. Allahumma arham mautana wa mauta almuslimin, Allahumma arham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma yassir alayna kull asir, Allahumma yassir alayna kull asir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma iftah lana abwaba rahmatik, Allahumma iftah lana abwaba rahmatik, Allahumma iftah lana abwaba rahmatik. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.